Welcome to Truth Show. We thank God for today. It's a day that the Lord has made for us that we may rejoice and be glad in it. It has been a good day in the presence of God. We've really seen the power of God working in our service today. I hope you too, you are blessed. I hope you attended your service wherever you always attend, and I know you also got blessed. So today we are back again to Truth Show. And before we continue, we want to open with the word of God. And God is going to bless you. Let's believe and pray. Everlasting Lord, we come before your presence this evening, Lord. We thank you, Lord Almighty, for your goodness and for your faithfulness upon our lives, King of Glory. As we begin this show, we invite you, Holy Spirit of God, that you may teach us, King of Glory, that you may show us the way that we should take, King of Glory. We declare that without you, we can do nothing, my Father. We cannot make it without you, my Father. All we need is your strength. All we need is your power. May you enlighten our minds, O God. May you give us wisdom, my Father. Even as we discuss, my Father, whatever we are going to discuss, that we may do it for the glory and for the honor of your holy name. May you bless each and everyone who is here tonight, King of Glory. You bless our dear viewers, King of Glory, even as they listen, my Father. May your word empower them. May your word transform their lives, and may your word change them, King of Glory. We thank you, Father, because your word can never come in vain, O Lord Almighty. I know you are going to perform according to your will. We bless your name, my Father. We honor you, we exalt you, and it is in Jesus' mighty name we pray and believe. Amen.
Amen.
We thank God today. We are many Augustine men of God and a woman of God here. And I'm so happy, I'm so glad to have them with me because I know it's not going to be the same. I know the wisdom that they are going to upload, it will not leave you as you are. So before we continue, allow me to introduce them, and God is going to bless us. Let's hear their names and who they are, and we shall continue from there.
Okay, thank you. I'm Judy Mtua, a woman of God. I'm glad to be in this show today. Thank you.
Welcome. Next.
Oh, wow. I'm David Gitonga, servant of God. I thank God for this opportunity. It shall be well.
Amen.
Mimi ni Pastor David na karibu sana. Hallelujah. Na mimi naitwa Edward Kimathi. I'm an elder and I love God. Amen.
Welcome and feel at Jesus' feet. My name is Dolly Joy, and today we have a very interesting topic. We are going to discuss about the dangers of dating married men or married women, because this generation has lost its way. And from the beginning, it was not so. We've seen so many youths doing things that cannot even be mentioned, doing unimaginary things through their characters. I don't know if where they learned it from. I don't know if it's their parents are not teaching them, or I don't know if they don't have anyone to speak in their lives, maybe to show them the ways they should follow, or maybe it's their ignorance. I want now to discuss about it and know what is causing all this and what can we do about it. Because we always say that in Kenya or in the world, there is 90% Christianity. Yet, the things that are operating or happening in Kenya, you will think that there is no maybe Christianity. You will think maybe there are no women and women of God to teach the word. Now you want to know why. Why is it like that yet? We have so many preachers in the world. We have so many youth who say that they are born again. Yet, things are not changing. All youth are getting lost each and every day. So, our topic today is about dangers of dating married men. And as we discuss this, everyone is going to give his or her view concerning the same. And we begin on to our first point. And why are young ladies or young men dating married people? Is it because there is something they are lacking? Is it because they have no parents? Is it because they are not teachers to teach? Let's hear from these men and women of God here. We see what we can do to help them.
Let's hear from Judy Mutua.
A very interesting topic today about married men or married women that the youths are dating. As our question is, why are they dating these married men and women? One is because of the peer influence. Two, it is about desperation. Three is about financial strength. Yeah, that is from my side, my thinking.
Very true, very true. We've heard from a woman of God that desperation can cause young people to date married men. Maybe influence, because anyway, influence ndo imetrigger a lot of all this. Maybe unaangalia, maybe unaona mwenzako ako na mbaba, unaangalia unaona mwenzako ana date that rich guy, and without considering that they have a family or whatever, wanajipata into that issue. So tumesikia from a woman of God ni peer pressure, influence, desperation, yeah,
Financial strength.
kitu kama hiyo. So pia desperation inaweza ikafanya watu wa date married people. Let me hear from a man of God whether it is true or let's hear from Pastor Kim.
Are you jumping the queue?
It's okay. It's okay.
Hi, how are you? Yes, I know you are seeing me there wherever you are. And one of the reasons why youth are dating married men, as my sister said, it is desperation. And they also want to come to the stage without following the process. Somebody wants to be lifted. You want to enjoy life in a shortcut way. Yeah, and there are a lot of consequences. So it is this desperation. We can see in the Bible when the devil was telling Jesus to turn the stone into bread because Jesus hungered. Jesus had a need, but he was not desperate. He sticked to the word of God. So when you are desperate, you will not follow the principles. You will not follow the right way. You will not do something the way it ought to be done. Because you want to be lifted through a lift, you don't want to go through the stairs. So desperation is the first thing that causes this error. And I know if youth can stick to the word of God, they will have hope because the word gives hope. They will not be desperate. Jesus said, "The man shall not live by bread alone." Somebody wants to be married because she cannot pay house rent. Sasa niliona hata nyumba CDP nikashindwa sasa ninakaa kufanya nini? Nikaamua niolewe. So mahitaji ndio inachangia.
Can I cut you short, Pastor?
Yes.
Naona you're talking of mahitaji, desperation. As a man of God, apart from desperation, is it only desperation for money or for the word of God? And as a man of God, what are you doing to make sure that things are changing in our community?
Yes, that's a very good question. Not yeah, there is desperation is the mother of all problems around ladies. Desperation. Yes, because you may feel that my years have gone. I'm around 45. I'm not being able to get married. So I need somebody as quick as possible. That is desperation. I am not earning much money to keep myself comfortable in the city. That is another desperation in the area of money, in the area of peer pressure. All my friends are getting married. I want to catch up with everybody. Wale tulisoma na wao, blah, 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 all these things. The matter of all the problems is the desperation. Desperation ndio inachangia kila area. And as a man of God, that is why I teach the word of God with clarity so that I can equip people. Mtu yeyote nitakutana naye, najua siwezi kusaidia watu wote because I'm not omnipresent. I'm in Mlango Kubwa, I may not live in Mombasa. But But wale nakutana na wao, I teach them the word of God. I equip them. I preach the word with the revelation. Na najua ukinisikiliza, injili ikikuingia haitatoka na itakusaidia ikiwa you are willing kusaidika. Although kusaidika ni two way, mimi naweza kukupatia neno ambalo litakusaidia, lakini wewe ukiwa uko willing. Kuna mtu aliniambia ng'ombe akizaa akose kunyonyesha anaweza akafungwa miguu ndama anyonye, lakini ndama pia anaweza akataa kunyonya, huwa anakupanga. So to help a youth you must be faithful, available and teachable, ili uweze kusaidika. Hakuna njia ingine. So mimi in the community I am a teacher of the word of God, na nafikia watu kwa njia ya neno. Saa ingine niko kwa mitandao pia nahubiri injili ili niweze kusaidia yule mtu ambaye atanisikiliza, na inakuwa ni baraka. Lakini nataka niwaambie wana youth, kila mtu ana baraka yake na kila mtu ana siku yake. Usikuwe desperate kwa sababu ya kuolewa, sijui unataka ukae ile pesa unapata inatoshea nyumba ya single, you want to live in a two bedroom house. Hutaki kukaa na kasimu katurururu, unataka ukae na touch kama wengine kila saa. So hii mambo ndio inaleta shida. Praise the name of the living God.
Amen.
Unapata msichana kuna simu ya 60,000 lakini ameajiriwa 15,000. Unashindwa hizi pesa zinatoka wapi? Kumbe ako na mzee mahali fulani. Ako na mbaba. Na unajua sasa hapo si mapenzi inaendelea. Baba anaitwa my dear sweetie honey, atoe pesa, anatoa. Msichana akienda, maana mwenyewe anajua sina future hapo, na anasema kuna fala ingine naikula kula hapo inafanya hii na hii na hii. So haikuwa ni mapenzi, ni mchezo tu hapa anafanya. So hii desperation ina madhara mingi, si kwa wasichana tu, iko na madhara pia kwa wanaume, maana unakuwa na kampango wa kakando, mke wako akijua, ndoa inaingia utata na inaweza ikavunjika anytime. Alafu baadaye ndio unakuja kuregret, I wish ningekaa na mke wangu, afadhali mke wangu. So ni vizuri sisi wote tukuwe waaminifu kwa neno la Mungu. Wasichana mkuwe waaminifu, mngojee Mungu. Usiseme miaka yangu imeenda, niko 38 na sijapata mwanaume, oh sijui ilienda ilikuja. Pia kuna mwanaume Mungu ameweka mahali yake imeenda, mtakutana. Hakuna mtu anaweza kosa mwenzake. So never be desperate. Amen.
Wow, that was a good one.
Amen.
Youths wenye mna watch, mmesikia mchana na wababas, mwache kuwa desperate because you should have your own stand. You should have your own vision, be a woman and a man of integrity because tumesikia kila kitu kuna madhara yake. But I have another question yenye nataka Pastor Mudavadi atuambie. And kwa nini we are talking of youth but there is our babas na wamama, mbona wao wanakubali kudate watoto wao? Because there is no way mimi kama youth nitakuja hata kama uko na mali yako ama kama uko na hizo vitu uko nazo, mbona nikutake na wewe ni mzazi, you have a wife, you have a wife and you have your children, maybe they are my age.
Usinikataze.
Ni mbona kama wewe baba ama wewe mama, mbona unakubali tabia kama hizo? Tunaweza sema even these people are losing their way too, like parents. Tuambie kama kuna mahali pia wanachangia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kuongea na mwanayouth ambaye anataka kuwa mtu mzuri. Naongea na mwanayouth ambaye ako na mpango na maisha yake, na mwanayouth ambaye ako na imani pia, kwa sababu desperation inaletwa na kukosa imani na kukosa tumaini. Na nilikuwa na rafiki yetu mmoja ambaye tulikuwa chini yake tulikuwa vijana. Kila mara alikuwa akituambia mkitaka kuja mkua watu wazuri lazima mjue kuna gharama pia. Kuna vitu pia mtu anaweza jikataza, kuna mtu anaweza vitu mtu ambaye anaweza kujinyima. Si kila faida ambayo inakuja mbele yako inaweza kufaidisha milele ama kukufanya ukuwe mtu mzuri. Inaweza ingine inakuja kukuharibu ama ya kuondoka katika njia za imani. Kwa hivyo ningeomba awe ambaye ni mwanayouth anataka kuwa mtu mzuri, amua. Unaweza kukutana na mwanaume ambaye ameoa, ukimwangalia ni kabisa ni kama ule umekuwa na dream na yeye, ungemtaka kama huyo, lakini ameoa. Ile kitu utafanya hautakufuatilia. Kama ni mtu anataka kuwa mtu mzuri, utakata separation zake, Tunazidi kungojea Mungu. Maanake tunaamini Mungu ambaye anatenda.
Mm.
Tunaamini Mungu ambaye tukimtegemea na kumngoja anakuja. Atufanyia makubwa, maanake kama mimi nimeona akinifanyia mengi ambayo nilikuwa nikimtarajia nifanyie. Kwa hivyo usiwahi kuvunjika moyo, usiwahi kubali shetani akuzie uoga, uone kana kwamba utakaa hivyo milele ulivyo. Maisha yako inaweza badilika na siku moja. Sana sana wasichana, maisha yako unaweza kukutana na kijana ambaye ako na kila kitu, kila ambacho ulikuwa unahitaji. Na Mungu anaweza kuletea mwanaume ambaye ni mzuri kwa sababu unamwamini Mungu na Mungu anaweza yote na anaweza leta kila kitu kwako ambayo ungetaka. Leo tumehubiri Injili na Apostle Kim akatuambia na Mungu akutane na tamaa za mioyo yenu.
Mm.
Nini natamani kwa Mungu siku ya leo? Tarajia kwa Mungu na atakutendea. Usitake kuvunja ndoa za mtu, maanake ukivunja ndoa ya mtu unakuwa adui wa Mungu. Na kama wewe ni adui wa Mungu, nakwambia future yako itakuwa mbaya sana hapo mbele.
Hautafanikiwa.
Kwa hivyo sasa hivi nataka kudate mwanaume ambaye ameoa, ni kumaanisha uko na ubaya na ile ndoa yake. Wewe ambaye mwanaume unaenda kwa msichana na unamuona ni msichana umeoa na ameoa, wewe ni mharibifu na waharibifu watapigwa na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe watoto wa Mungu, tufuate Mungu, tumngoje Mungu na Mungu baraka yake itakuja.
Mm.
Naamini Mungu atakuja kwa maisha ya mwanayuthi na abadilisha maisha yako. Utafurahia maisha. Maanake ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Anajua kuinua, atakupatia ndoa ambayo unahitaji.
Mm.
Atakupatia mzao ambao unahitaji.
Mm.
Chochote kile ambacho unaona ambao hauna kitakuja, maanake tunaamini Mungu ako na vyote.
Mm.
Ambaye ni Mungu anainua maisha kutoka chini kupeleka juu. Anasema katika neno lake ya kwamba atakuja, atachukua walio mavumbini na kuwaketisha pamoja na wafalme, ili aibishe wale ambao wanafikiria wako na akili ama wako na mali.
Mm. Mm.
Si ungoje Mungu ajitukuze kupitia wewe. Na ubarikiwe.
Amen.
Wow.
We thank God for you, Pastor Mudavadi, for your point. Tunasikia we wait upon God. There is always a reward in waiting. We always say there is this golden rule that says, do to others what you would love to be done to you. So there is this scripture yenye mayouth wamekuwa wana misinterpret ama wana interpret in their own ways to justify what they are doing. There is this part that says, young people enjoy life in your youth, but remember God will judge you. So hii hapo kwenye Biblia inasema enjoy your youth, wanafikiria maybe ni kuenjoy in any way. What the Bible means inamaanisha you enjoy in the Lord, not outside Christ. Si ati unaenjoy uki break other people's families. Wale wababa wenye unatamani unaona wana glow ama unaona wana shine, there is a price they have paid for it. Si ati ili happen too abrupt. Walianza kama wewe, wakalipa price kama wewe, wakakuwa patient mpaka wakafika hiyo stage. So pia wewe unaweza ukavumilia, pia unaweza ukangojea Mungu na ujue kila utapanda ndicho utavuna. Kwa sababu ukianza kudate wa baba saa hii, pia wewe siku moja utakuwa na ndoa. Na ukikuwa in marriage, remember kuna mtoto saa hii ako primary school, kuna mtoto saa hii ako grade 1, atakuwa msichana mkubwa siku moja, na wewe utakuwa umezeeka tu, utakuwa shosho, atakuja kufanyia the same same thing. So remember to do what you'd love to be done to you. So tunataka kupea Pastor David hiyo nafasi because he's a youth too. Tusikie kama mwanarika anaweza akatu advise nini ama ataambia wanarika wenzake nini. Karibu.
Okay, thank you very much, Dorcas. I'm here to agree with all other speakers that have spoken, but I want to say there are three things that fight the body. Because whatever these ladies are doing, young ladies are doing, its source is from the body. And therefore, there are three things that fight the body. One of the things is lust of the flesh.
Mm.
Lust of the flesh.
Mm.
The other thing that fights the body is the lust of eyes.
Mm.
Lust of the eyes. And the other thing that fights the body is the devil himself. So the lust of the flesh is whereby you want to taste things that you normally hear they exist.
Mm.
And you want to taste, you hear what they taste.
Mm.
That's the lust of the flesh. And therefore, the lust of the flesh, if you are controlled by the lust of the flesh, you may find yourself in a weird situation. Because if the flesh controls you, not only dating, you will see the things that you have started doing, You can start sleeping with the older men. You can start masturbating, doing masturbation, and the other things that are contrary to the body. And we remember that the body is the temple of the Holy Spirit. Therefore, every youth, the reason why some of the young ladies are dating older men is the lust of the flesh. They are not able to control their body. They are not able to control their feelings. You need to control the feelings. Because you need to consult God and tell God to control the feelings that you have in your body. Because it's God Himself who created the body, and therefore He can control the body. So the lust of the eyes. Unaangalia zile vitu zingine watu wako nazo, wako na manyumba hao wababa wengine wanakuanga na manyumba, magari, magari mazuri, gari nzuri. Unaona tu nikikuwa na huyu, hii gari ni mimi nitapossess. That is the lust of the eyes. Hii nyumba itakuwa vizuri sana nikikaa kwa hiyo nyumba, nikikaa kwa hiyo mansion house. But that's the lust of the eyes. Yeah? That's the lust of the eyes. You should fight the lust of the eyes. Because jua zile vitu unaona saa hii, haujui zimetoka wapi. Wengine they have involved themselves in diabolical powers, the satanic powers. Unaona wako na hizo vitu, wako na hizo vitu mingi. Know that you should wait upon God. One day God will give you whatever you desire. One day God will see the expectations of your heart. So instead of presenting the expectations to those older men, present your expectations to God.
Sure.
And God will answer you according to your expectations.
Amen.
So lust of the eyes, it is very dangerous. It gives you a position that you have not achieved yet. It gives you or gives you a mind to see that if I possess that vehicle, it will be mine. And you know, if you possess that vehicle, it's not for long, it's just for a duration, one time, that man may misuse you. So you should avoid the lust of the eyes. The other thing that fights these young ladies, that making them to behave the way they are behaving, it is the devil. The devil is himself fighting destinies. He fighting destinies because he can understand. He was there even since the world was created. During the creation, he was there. And he knows the destiny of every man and every lady, every young man, every young lady. He knows the destiny. He is there to fight the destiny that you carry, because your destiny is very big. The plan that God has for you, as per the book of the order of Jeremiah 29 verse 11, Bible says, "For I know the plan I have for you, says the Lord. Not the plan of distress, but for the future that you hope for." So because God has big plans for you. You remember Jeremiah chapter number 1, verse 7. Before you were created in your mother's womb, I knew you. That means even the devil, because the devil is a spirit, he knows the destiny of a young man and a young lady. And therefore he wants to destroy that big destiny, that big destiny, that blessing that God has given, he wants to block that blessing. So we need to be very careful and to fight. Be ready to stand firm. Be ready to be in righteousness, because when you date those old men or old women, they destroy you. They destroy that temple that is in you. And then the devil takes over. And then the devil will just be taking the direction that he wants. So we need to be very careful and to be against the devil, the lust of the eyes, and the lust of the flesh. Finally, as I conclude, even these men, some of them doesn't want to do so. It is not the expectation. Even some of them meet themselves doing so because of the things that are pushing them to do. So most of the men, if a family, you are married, if you are older man and you are older woman, you are married, it is good to keep that marriage well. Because if a lady or that woman in the house, if you fight a man, the man doesn't know how to humble themselves in the presence of ladies. They want to be king in that family. They want to be king in that house. So you need to treat man, you woman, you need to treat that man as a king. Because the time you fight that man, that man will come out of that family, and then these are the result now. These young ladies will run to that man, and they will want to satisfy the needs of that man. Because there are some things that that man was doing in the house. He was well catered for. He was maybe being given other satisfactions, you know them, and he wants somebody to satisfy them. So you will meet them. They have They have maybe operated with the ladies, young ladies, and you meet the destinies of young ladies are destroyed. So also in the family there is an issue. Oh, you women and the men, stay at peace. Always remember that God is there. God is the God of families. And He is even giving a church, an example of a church as a family. So we need to maintain that family. We need to maintain that relationship that God gave you so that you can start that family to prevent any repercussions, any result of marriage breaking, and you meet these old men going to hire young, young ladies. So young boys, young men and young ladies, we need to be very careful, and we need to know that the point that it is that our body are the temples of the Holy Spirit, and therefore we should maintain the temple.
Amen.
Yeah.
So thank you very much, Pastor David, for your point. So you've given a very strong point. I can also say that we should ask God for wisdom, because the Bible says through wisdom a house is established. If you're a woman in that house now and maybe you have no wisdom, you don't know how to handle your family, you don't know how to handle your husband, of course it will be taken away. Because when you got married, it doesn't mean it's over. It doesn't mean you don't become smart. Si haimaanishi ukae kimalenge malenge in that house. Kama uliolewa, make sure you maintain the beauty. Maintain your beauty to please your husband, because the Bible says we should please our husbands. Ama ni aje?
Yeah.
Unafaa please bwanako, your husband anafaa please God, wewe una please your husband, na watoto nao wana please. That's the order from above. So tunasema once you get married, usione tu nimepata kile nilikuwa nataka, nimefika, ni hivyo tu, I don't need to do anything. Unaenda tu pale una relax, ukisikia uoge, uoge, ukisikia hutaki kuoga unasema ah, furthermore baba so and so ako kwa nyumba, I don't need to struggle doing this and all that. Hiyo ni moja ambayo imechangia nyinyi wamama mnanyang'anywa waume zenu sababu ya kujiachilia. Maybe venye uliamka tu asubuhi, maybe you don't even brush your teeth. Umeamka tu umekaa tu kimalenge malenge. Simply because unajua baba so and so ako hapo. Nakwambia huko kwenye anatoka akienda. Kwa mfano tuseme huyu mama hana kazi, anashinda kwa nyumba. Huyu mzee anatoka anaenda kazini. Huko nje anaenda anakutana na warembo. Unajua huwezi zuia macho kuona.
Wakasema.
Anaenda anakutana na watu wako smart, watu wananukia vizuri na watu uko tu hapo. Ile socks ulilala nayo usiku hujaitoa kwa kichwa. Anakuja na kupata ni vile vile tu. So pia wamama pia mnahitaji kuimprove, you should work on yourself. Haimaanishi sababu uliolewa sasa ujiachilie, ukae shosho before time, no. Sasa tunaangalia washosho wengine wamechanuka sana, unaona kashosho hata kamepaka lipstick, unaona kashosho kamerembeka mpaka ukijicompare unaona kweli unatupa mbao. So pia wale tuko kwa familia, kila mtu ajue responsibility yake, uchangamke, maana huyo mwanaume pia ni mwanadamu tu, ako na hisia kama wengine. Pia yeye ingependa kuona kitu kizuri, ingependa kuona unang'ara, utese kama wengine, and maisha itakuwa sawa. Life is how you take it, it's how you take it. Na nyinyi youth mmeambiwa you avoid the lust of the flesh. Na ningependa tufafanue the difference between the lust and love. What is the difference between love and lust? Because wewe umeongelelea about lust. Tuambie what the difference between lust and love. Because watu wanakuwa na lust wanafikiria ni love. Mtu anafikiria ni love inamsukuma kupenda ule mzee, ama maybe huyo mwanaume pia amekupenda na ni lust. So tunataka kujua what the difference shortly.
Okay. I can give the difference as I understand. Love, remember love was ordained by God. Love is a positive feeling toward one another. It's not only basically to men and ladies. But I can love Apostle Kim. I can love Pastor Mudavadi. That is love that was ordained by God. Yeah, God is the initiator of love. He is the one who started. But lust exists in the flesh. Ni kama cravings, it's like cravings. To want something. Unakirivia kitu sasa, yani you cannot do without that thing. That's the lust. It is beyond repair. Yeah? So that is the lust now. The lust, tamaa ya kimwili, Tamaa ya macho, hiyo tamaa sasa ina exist kwa mwili and is a demon. Yeah, actually, is a satanic result. We need to fight it because hatupaswi kuwa wa tamaa. So kuna tamaa, tamaa ni mambo, ni kitu ambayo inaweza haribu, ni kitu ambayo haina result mzuri, but love is something special. That one is, there is a clear difference there. Because lust can lead you to do demonic things. Lust can lead you to make people separate. Lust can make you to make people lose hope in life. So, but the love now is something that can bring people together. Love is something that it does not kujiinua. Yani ukiwa na upendo huwezi jiinua, you humble yourself. So that's a positive thing. So that's the clear difference.
Thank you for your answer. It is well answered. I can say love is a gift from God, according to my understanding. And lust is something that comes to destroy maybe our lives or our destinies. So there is something I was thinking of about tech.
We can even say lust is a gift from the devil. It's a gift from the devil.
How elaborate?
Because now it is controlled by the devil. Tamaa si ya Mungu.
Oh, you are saying lust is a gift from the devil. Oh, yeah.
Yeah, you have said love is a gift from God.
Yeah,
So lust is a gift from the devil.
I get you. So we want to talk about technology. How has it contributed to destroying maybe morals, destroying youth? Because tunaona it's through technology yenye imechangia vitu mingi. Judy, what can you say about that?
Yeah, so I can say technology is something good, but it depends with how we take it.
Yeah.
It is something that is making things easier, easily done. But no, to the youths, I think they are not taking it too far to, let's say, watch videos of things that are not positive, that are not godly. Some even going to an extent even of taking their photos and sending to these wababas and wamamas, which is really okay encouraging now these wababas and the wamamas to be with these youths. Because I don't think if a married woman can take a nude photo send to the husband. But if the youth does that, it is not encouraging that the baba or the mama to be with that youth. So I can say technology is good, but to some extent we are using it the wrong way. Yeah.
Sure, it's very well answered. Technology has become an issue nowadays with the youth. And as she has said, it is how you take it, it's all how you use it. And I think if you use it positively, it will be for your own benefit. If you use it negatively, it will bring destruction in your life. So, Pastor Kim, what are the dangers or the consequences of doing all this?
Yeah.
How can it ruin youth negatively? Is there any consequences?
Yeah, there are consequences. You know, everybody is a product of their environment. Now, technology is very influential, the most influential thing in this planet, because you see things that you've never seen before. It makes you digital because everybody wants to be digital. But you know, God is never digital because he was never analog. The Bible says he is the same yesterday, today, and forever. Truth does not change.
Yeah, sure.
So one of the dangers of technology it is to arouse love before time. The Bible says in Songs of Solomon, do not arouse love. You know, when you arouse something, it is there. There is no problem of feeling what you feel. Maybe your body is trying to behave or misbehave in a way. When you wake up in the morning, you feel some, what do I call it? Praise the name of the living God.
Yeah.
Yeah. As youths, when some youths, when they feel some erection, that thing is normal. Unaona ukiwa na gari nyingi na ziko parking, unaendanga unangurumisha, unasikia kama inanguruma na unaenda. So hata Mungu saa ingine anatestingi kama uko normal, anaweza akakungurumisha. Lakini haufai kuongozwa na hiyo kitu.
Mm.
Never allow what you are feeling to determine your direction, because you will enter into a danger zone.
Mm. Mm.
So technology inachangia ku arouse love before time. Yeah, you know, last year when you desperately need something in the wrong way.
Called lust, when you need something but in a wrong way. You need a man but in a wrong way. Unaweza kuwa unatamani mwanaume, si vibaya, because the Bible says every woman was made for a man. Kama si mwanaume, mwanamke angeumbwa.
Mm.
Mwanamke aliumbiwa mwanaume. So unaweza kuta unahitaji alafu katumia njia ambayo sio sahihi mbele za Mungu. Ile kitu unahitaji ni sawa, lakini njia ya kukipata inaweza kuwa wrong.
Mm.
So there are a lot of consequences because of technology. Number one, when you watch videos, some are watching sex videos, you go in your house, you cover yourself in a blanket, even if you are many, and then you open the thing, na unaangalilia hapo kwa blanket huko umejificha. Praise the name of the living God.
Amen.
Hata unaitwa kule unasema ngojeni kidogo na tafakari. Yeah.
Tafakari mapema.
Unatafakari wema wa Bwana. So we need to use these our gadgets in a positive way because they can ruin our lives. They have advantages and disadvantages. It depends on how you use it. If you go to the wrong websites and these other things, you download some stuff which are unchristian things, some things which even are not good before God. That will affect. Praise the name of the living God.
Amen.
You know, the problem of men is seeing. Ndio maana videos zimewekwa mbaya mbaya uone. Because men, their problem is seeing. So if they be blind, they can be okay. Lakini as long as wanaona zile vitu wanaona ni shida. The problem of ladies is hearing. Ndio maana anaposti picha ambayo iko hata kama ni nusu uchi ili asikie comments, "You look wow." Alafu wanaume wenyewe hawana adabu. Yaani ule mtu anamwambia "You look wow," wewe mwenyewe unaona kabisa uko sawa.
Mm.
Kwa sababu hii mili inafaa kuwa covered ya wanawake, na mke mwema sio vile anaonekana kwa mwili, ni vile ako ndani yake.
Mm.
Waswahili husema chema chajiuza chenyewe, lakini kibaya chajitembeza.
Mm.
Unakuta mtu vile amevaa ni kama anauliza, "Halo wazee, kuna mtu anaweza nikubali? Halo." Sasa hiyo sasa kujitembeza hiyo ni mbaya.
Mm.
Unafaa uwe mzuri na uwe sawa ndani na ukae kwa environment ya Mungu ili usiarouse love before time, alafu wakati ambao unafaa Mungu atakubariki because he makes everything beautiful in his own time. Lakini technology inachangia sana ku arouse love. Yeah, it is arousing love before time. Unajua hii kitu ukiarouse kuzima inakuwa ni kazi ngumu sana. So you better not arouse. Wacha ikae ikiwa imetulia. Ushaona maji yakiwa yametulia vile yanakuanga mazuri, lakini ukidunga dunga huko ndani inapandisha vitu zingine ungependa.
Mm.
So one of the advices I can give to you, do not arouse love before time.
Sure.
Yeah. Mambo yote yako na wakati, kila kitu kina wakati wake.
Mm.
Na unajua hata mtoto wa shule hata akiwa class 8 huwa ana feeling love, wa secondary hivyo hivyo hivyo. Lakini wewe uko pale utumie akili uone saa hii mimi wakati wangu haujafika wa hii kitu, kwa sababu kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kulea, kuna wakati wa kila kitu. So ni wewe ujue niko majira yapi na nitafanya namna gani ili nisiharibu hii na ile ingine. Lakini hizi vitu zote tuko nazo. Yes, what is in us can ruin us if we are not going to control it. If we are not going to control ourselves. Ile kitu inafanyanga gari, mtu akubali kupanda gari hata kama sio kuwa ni mpya, sio kuwa inaenda sana, sio kuwa haikunywi mafuta sana. Ile kitu inakubali inafanyanga mtu akuwe na amani akipanda gari na akae, ni kwa sababu iko na breki. Ikiwa naenda ushago na nikwambia nakupa free, inaitangwa aje, lift. Nikwambia gari nilinunua jana ni V8, iko mzuri, inaenda kuenda kuenda, lakini kitu moja tu haina ni breki, lakini nakupa lift ya free twende ushago. Mimi nakwambia utakataa. So kuna kitu kinaitwa self control. That is the fruit of the Holy Spirit. As long as we have self control, mambo mengi haitaharibika.
Mm.
Kwa sababu hata hawa wababa ambao na nyinyi mnakuta na wanayouth mnawakubali, if you have self control hamtaingiana,
Sure.
utajizuia maana umeoa. Mwana youth utaona nikiingia na huyu mzee, yes, nitakuwa na simu ya touch, nitakuwa napewa kitu, nitasukwa vizuri, but I will ruin my life, I will ruin somebody's family, na sitaki mtu aliye na mimi. So what do I do? I control myself. Naangalianga naona mume wa fulani ni mume mzuri, ni mpole, huyo hey, anakuanga mzuri sana. Kama angekuwa na mtu ningeingiana na yeye, ama naamua hata wacha nijipenyeshe nione vile utaenda. You should control yourself. Wanaume wale wameoa wanaonanga wanawake wazuri, maana Mungu si mke wako tu aliumba tu mzuri, ni wengi.
Wengi.
Sure.
Na ukisikia mtu anasema wangu ndio the best, kichwa yake ifanye kazi. Wako wengi wazuri wa watu wengine wazuri. Unajua si mtu mmoja mzuri mbele ya Mungu. Wanawake wako wengi wazuri na ni wamewekewa watu wengine wazuri ambao Mungu anataka kubariki. Utawaona unaona this is a wife material. Na unaweza ona wakati jana mlikosana mke wako, unaona huyu ako sawa sijui nini. Nenda rekebisha kwako. Yuko sawa lakini si wako, ni wa mwingine. Yeah. So haimaanishi kuwa tuangalie wanawake ni wabaya ama wafai ama wana character ama si wazuri ama wana Mungu. Wako wengi wana Mungu ni wazuri, mpaka ukiangalia unaona ni wife material. Lakini sasa kwa nini naangalia na niko naye? Siko vacant. Ushaona mtu anaenda kukomboa nyumba iko na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
We need to have self control. Ukiona kitu kizuri, jicontrol. Hata Mungu hajakataa tuone, amekubali uone, lakini sasa kuamua kuchukua hatua hiyo ingine, wewe ndio utatumia akili. Ni mzuri lakini siende hapo. Kwa nini? Mimi Mungu amenibariki. Huyu anangojea mwenzake abarikiwe kama mimi nimebarikiwa. That's all. So usiharibu mtu mzuri kwa sababu umempenda na hakuna nafasi yake kwako. Anafaa akae apate mwingine mzuri, maisha iendelee. Dunia inaweza kuwa vizuri sana kama tunaweza kujicontrol. Wako wengi wazuri. Yeah. So we need to control this lust. Kuna lust zinakuwa ndani ya watu. Tuzicontrol.
Thank you, thank you,
Wanadamu wako hivyo, mnaweza kutana hata watu wawili, mmoja ako na mke wake, mwingine ako na mke wake. Unaweza kuta huyu ananoki mke wa huyu na huyu mwingine ananoki wa huyu. Na niko nao. Lust, lack of self control, lack of wisdom. We need to exercise self control. Tutaitoa wapi? Hatuwezi kuwa nayo kama hatuna Mungu. Mungu ndiye anapeana kitu inaweza self control. Na hiyo ni kitu ya maana sana. Inaweza kucontrol usiongee, inaweza kucontrol usifanye hii, inaweza kucontrol usifanye hii. Itakuwa ni kitu ya maana sana.
Thank you very much. That's a very strong point. Tumesikia the key point here is self-control. And hii self-control inahitajika kila mahali, even at your place of work, in our families, how we conduct ourselves, in everything we need self-control. Another thing yenye naweza sema is lack of satisfaction with what you have. Because kuna wengine mtu anataka kuwa na vitu mingi zenye you've not worked for it, simply because maybe you are a lazy woman, you are a lazy man, you don't want to work, unataka kukula sweat za wengine. So mtu anataka vitu za haraka haraka, you don't want to pay the price for it. Hiyo ndio inachangia pia au wasichana wanataka kukula vitu za bure, vitu wamepata zimetafutwa na wazazi, wanataka kukula vitu za free. So tumeambiwa na our pastor that we should have self control. Na point ingine yenye ningesema, please work with your own hands, eat your own sweat. Wachana na vitu za wenyewe. Be contented with what you have. Hiyo kidogo yenye uko nayo ndo Mungu ataimultiply.
Kubali kuchoka.
Kubali uchoke, ukule sweat yako, because every shortcut you take, it will cut you short. So kama una kazi, tafuta kazi. Na kama una, amini Mungu atakupa, because Mungu amesema tusikule kama hatufanyi kazi. Fanya kazi, ukule sweat yako, uamini Mungu atakupeleka to the next level. Then usikuwe lazy, usitake vitu za bure. Unataka ukae na two bedroom house yet you're not working. Unataka kudrive hiyo gari hujui imetoka wapi. Hujui maybe kama ni mtu aliuawa ndo uletewe hiyo gari, ama hujui ni gharama aina gani ulilipwa ndo upate ile gari. So tumepokea mawaidha mengi.
Pia wewe unaweza ukatoa maoni yako pale kwa Facebook comment. Uliza swali yenye unataka kuuliza. You can also give your advice and we will review in our next show. And as we wind up, nataka nisikie kwa mtu mmoja as we conclude, tusikie final remarks from our Pastor Mudavadi and we'll call it a day.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshukuru sana. Kama mimi nimesikia mengi, hata nimefundishwa sana leo, naona wameongea mahali hapa, maanake wameongea mambo mengi mazuri ambapo yanaweza saidia mtu ambaye ako tayari kusaidiwa, yanaweza kusaidia mtu ambaye ako tayari kuwa mtu mzuri ama mtu ambaye ana malengo na maisha yake. Mtu yeyote unaona akiingia na mtu ambaye ameolewa ama mtu ambaye ameoa, ni mtu ambaye ana malengo na maisha yake kabisa. Lakini mimi ningekuomba kuwa na malengo na maisha yako, kama vile leo mtu mmoja tukaambiwa tupangie maisha yetu, tupangie mwaka huu kila tunaweza kufanya na kila tunaweza kuachieve katika mwaka huu. Pia wewe pangia maisha yako. Usiwe wewe ni mtu tu wa kwani upepo wa kila aina. Huyu akija naenda na wewe, akija huyu mwingine kuna vile amekufanya. Wewe usikubali hizo, maanake ukiendelea hivi maisha yako yatakuwa short hapa duniani. Na baadaye useme milele ukose. Kwa hivyo mimi ningekuomba kuwa kubali Mungu akae ndani yako. Kubali Mungu akujenge, kubali Mungu akae ndani yako na kusaidia. Kama vile tumeambiwa na dada yetu, maana hapa ni mwanayuthi, lakini ameongea mengi, amejua mengi. Sisi nyinyi ambao mmeolewa ambao ni wamama, ni vizuri pia mtunze wazee wenu. Lazima tupige serikali kandeni, tupige kandeni ingine. Usikubali shetani anaharibu mzee wako katika hali ya kumweka vibaya kwako. Jua hali ya kuvaa ya kumattractive kwako ndani. Si ujua nguo ya kuvaa ya kwenda kazi, unajua pia nguo ya kuvaa jioni, na ujue nguo ya kulala nayo. Ni vizuri mambo haya tujue. Siku mzee akija kwa nyumba akaribishwa na mama ambaye alimuona, mama mrembo ako sawa, amevaa vizuri. Asia ama mnaenda boss. Yeah. Usikubali mzee naye atoke kule nje akutane kengine kama bado angetaka akaacha kuongea naye.
Ah, ndio kweli basi.
Si vizuri. Usikubali, tusingoje nyinyi wamama, usingoje mpaka.
Be attractive.
Yeah.
Sure.
Yes.
Usingoje kwa advice na wanayuthi. Nini wanayuthi na advice hapa? Anawaambia vile mnafaa kuwa na baba na zenu. Hiyo si kitu ya kungoja. Na ni ombi langu hata kama ni yeye apate mzee wake anaonekana atatunza mzee wake vizuri.
Amen.
Be attractive.
Yeah? Wacha kukaa umenuka jasho kutoka jana. Wazee hawapendi hizo.
Yeah.
Ni vizuri.
Unasikia mtu akisema mzee wangu siku hizi hata kuniacha na hajabrush kutoka chini.
Yeah. Unakaribiana na mama usiku anakuambia sijaoga leo.
Nyinyi ndio mnafanya waende.
Yeah. Leo
Alafu wanaenda kutenda mema huko nje.
anataka kuharibu msichana wenyewe kule nje. Kumfuata fuata, kumpa pesa. Wengine wanaharibu wasichana wazee. Kwa sababu msichana amepewa pesa, amemalizwa shida fulani ilikuwa inamfinya. Baadaye msichana mwenyewe atajileta. Kwa sababu
Na kuna kitu kingine nimekumbuka, kuna wana youth wengine ni wazuri, si wabaya, hata wanapenda Mungu, lakini they don't have power to decide.
ndio.
Yes, sure.
Unakuta mwanaume amekutendea mema, maana imeruhusiwa, maandiko yanasema tutendeane mema, maandiko yanasema good, do good to all men, all men including women. So unakuta mtu amekutendea mema na amekubariki tu. Sasa unakuta wengi, unakuta maisha inaharibika, maana wakati alikutenda mema unakuta unashukuru na unaweza tumia hata mwili wako kushukuru. Sasa wakati unasema ile asante, unakuta kitu imetokea asante, unakuta mambo imetokea.
Imetokea.
So wanadamu wengi hata unaona si wabaya, it's just they lack the power to decide. Maana sasa ametendwa mema, ametendwa mema, alafu katika ile hali ya kusema asante,
Anatendana mema.
anasema asante, alafu unakuta anatumia mpaka mwili wake kusema asante, na unakuta kitu kibaya kinatokea, alafu anaishi kulia. So we need the power to decide, power to say no where no is needed, power to say yes to where yes is needed.
Yes.
We need that power so that we can avoid the confusion and remain composed and confident in life.
Wow.
Sure.
Very true.
Power to decide, power to say no. I want this, I don't want this. This one is good, this one is not good.
Sure.
Wacha niseme hivi nimalize. Wewe maybe unaweza kuwa umeoa na mtu ambaye ameolewa na amekutafuta, ameoa na amekutafutia nyumba akakuweka na bado mke wake ako naye kwake. Huyo mwanaume hakupendi.
Mhm.
Anataka kutumia bila la kutumia na baadaye akuachilie uende zako.
Mm-hmm.
Na kitambo zako uende zako utakusha live life. Si rahisi upate mzee. Si rahisi ufanikiwe katika maisha. Amekufungia maisha yako, amefungia baraka zako.
Amefunga future yako. Kwa maana mwanaume yeyote ambaye, hakuna mwanaume apendi mke wake na anakaa naye kwake. Wacha nikwambie, kama hujaipelekwa na mzee na mwanaume ambaye unakaa naye kwa mama yake, huyo mwanaume hayuko serious na wewe.
Sure.
Mke wake akimpeleka, mbona hajakupeleka wewe?
Mm.
Ni vizuri wakati wako mzuri sana kuachana na yeye na kuambia Mungu akuanzishe maisha yako vizuri, ndio upate mzee wako akupeleke kwa wazazi wake na akuweke vizuri.
Mm. Mm.
Usikubali kutumiwa na wazee wao wale wanataka manyumba zao wake zao, wanakuja kuleta matamaa mingi kwako, si vizuri. Hata yeye ni mtoto wa Mungu na Mungu amekuwekea maisha mazuri, toka kwake. Ubarikiwe.
Toka.
Thank you very much. Leo show inawaka moto.
Wacha ni comment ya mwisho.
Wow.
Kuna hii slogan youth wanapenda kusema toa form.
Mm.
So anaangalia mtu wa rika yake ama yule ana date wa age yake hana pesa, so hawezi toa form. So mwenye anatoa form either ni baba ama mama. So hiyo slogan tuachane nayo in terms of peer pressure. Usikuwe pressurized, unataka kwenda place huwezi fika, lakini sasa mwenye anaweza kutolea ile form ni mtu mwenye ako na kakitu na si mtu wa age yako. So tumakinike as we have been told, tafadhali tupate self empowerment and be able to make decisions. Be blessed.
Wow, that is powerful. Alafu kuna kitu kingine, she is also a doctor. Nataka tuambie madhara yenye wanaweza pata through maybe doing sex. I think because she is a doctor, anaweza tupea some points on the consequences.
Abortion.
Sure. Tena kwa youth tuseme even early sex inaleta mambo mingi sana. To the ladies inaleta early pregnancies, it is bringing STI, sexually transmitted infections, na HIV ikikuwa mmoja yao.
Yeah.
Tukiangalia pande ya wanaume pia, a lot of sexually transmitted infections are going on, HIV being major. Like right now in Kenya, we have the rate of HIV to the youth is leading to around 40%. So there is a lot of risk. When youth we start engaging into sex early enough, and again when we're trying to do these other social media things. So there is so much that we need to do as youths, because medically, when you're infected early, let's say at the age of 18, between 18 to 30, sometimes it becomes very difficult even to access the drugs. So that means this youth here is infected with HIV, goes with this mbaba or this mama, infects that person, and that mbaba takes that HIV to the wife. If it is this mbaba, mama takes HIV to the husband.
Mm.
So there's a lot of, let's say, transmission when it comes to HIV and other conditions. Because kuna kitu tunasema networking. Mtu mmoja leo, assumingly it's me today, I am HIV positive. I am a youth. I go with this mbaba, I infect him.
Mm.
This mbaba goes with the wife.
Yeah.
Now these are three people who have been infected from one person. And then that wife also has a man somewhere else. So it becomes a network. Again, I being a youth, maybe I have a boyfriend. That boyfriend of mine has a girlfriend. Now you see the networking.
Yeah.
Now it shows like one person is infecting like five people at once.
Sure.
So if it's, we say one day I am infecting two or three people, what happens to these other people in the next days? So it becomes like in a month or in a year, like 50% of the youths around us, 50% of even the families that we are infected or affected. There is something else that we say. If you're not infected, you are affected. In a manner that if you don't get that infection, that means you might be taking care of someone that is infected, or you love someone who is infected around you, and it will cost you something. So if you're not infected, you are affected. Let's take up that responsibility to mentor the youths, to empower them, because the consequences, like we have been explained, are not only happening to them. We even having other things like suicidal cases. When this someone or this youth gets to understand that is infected, acceptance becomes an issue.
Yeah.
So we are going through denial. What happens next? Committing suicide. We have so many youths that we are losing every day.
Mental illness.
Yes, no, that becomes like she has said, it's a mental issue. So there is so much that we need to do. Medically, again, I can say youths are not like able to access the services very well. They are not able to seek to receive those medical services. So by the end of the day, we are getting youths that are infected, that we have youths that are affected, and by the end of the day, these youths, their future is cut short. Because now, assuming today someone is That person loses hope. What happens to the future? No, we don't have even leaders. We don't have empowered people in future. We don't have even church leaders even to advise these youths. So yeah, there's so much. So also medically, what I can say again is, as medical doctors, let's empower these youth. Let's help them seek services. Let's help them with advice. Also, let's help them get the right information to share with other youths. And once the youths also get that information, I think so many families will be saved. Yeah.
Thank you very much, Doctor. We've heard wise ones from a woman of God. She has advised us on what we can do, what to avoid, and she has said a very strong point that if you're not infected, you are affected. Because in one way or the other, it will affect you. Maybe it's your relative, it's your sister, it's your brother, or even a friend who is infected with this illness or these diseases. You will not be at peace because every time you'll be thinking maybe this person is going to die any day, any time. This person will never get healed because this is a chronic, chronic disease. So to avoid all this, let's fear God. Let's be faithful, because if you are faithful to yourself and to God, you cannot go through all this. And before I conclude, I want to hear from our youth pastor here, because he is a youth leader, he is a youth pastor. How can you advise them as we conclude, as we wind up, so that we can finish?
So what I can tell young ladies and men is that they put their trust in God and let them know that their body is very special in the eyes of God. And nothing dies faster than the body. Because the moment you can die spiritually, you can be healthy while you're okay, but spiritually you are dead. So mind about your body. Number two, it is any time for you to give life to Jesus. Give life to Jesus. If you are doing those things, give life to Jesus. Look for a congregation of believers where you can be assisted and you will be mentored the Christian way, to live a Christian way, to live the good ways, whatever you are doing. And in God, let me tell you, youth, God is God of second opportunity. Then give you an opportunity to trust and live in Him. And God can do wonders in your life. So accept to change. And remember, change is inevitable. God bless you.
Thank you very much. We've come to an end of this show. But before I pray or before I conclude, I just want to give one point. Know your purpose in life and be a woman or a man who has a vision. Because if you have a vision, you have something you want to do with your life, you will not be idle. Because idleness has become the order of the day. It's because of idleness that they are going through all this. Because if you're busy doing something, maybe you're working or you have something you are doing in your life, you will not have all time for this nonsense. Is it true? If you're doing something, maybe you're working, you will have no time to meditate on these bad things. You will have no time for pornography. You will have no time for those bad companies. So make sure you know your purpose in life. God has created each and every one of us to do something in life. And if at all you don't know your purpose, may you pray God to show you the way. I pray God, He will lead you, or connect yourself with men and women of God. They will lead you to the right path. Then make sure you have a vision. You cannot just live aimlessly. You cannot just live because you are living. No, God created you and brought you in this world to do something. Discover your vision. Do something, even if it's small. God will multiply it, because He says that you should not despise the humble beginning. I'm so happy today for all the advices we've received from a woman of God, from men of God here, from our spiritual father. Yes, man of God.
I just want to say something before we conclude.
Yeah.
Yeah, it is wise we give you hope. If you have been involved in these things, maybe because of bad character, and your life has been affected in one way or the other, it is not over until it is over. We cannot say that you are doomed forever.
Yeah, the room for improvement is the largest in the house. Maybe you have been involved in early sex. Even if you have contracted diseases like HIV, you can still be advised and you can have hope. If you have a child or two, maybe your life has been affected in one or the other because of involving yourself with the married men, they impregnated you, then you have nobody to help you take responsibility for those children. We can advise you. Praise God. We can advise you. You are not doomed. Your life can still change for better.
Sure.
Yes, I remember there was one woman with three children without an husband. And she got married to a man who had three children. They said, "We are not going to give birth to other children. Bring yours three and mine, then we put them together. We have a family. Let us move forward." And they went on. Then the man became a pastor with the time, and he has a very big church.
Wow.
And that woman has become a mother in the church. She's advising other women. So if you have been involved in these things, your life is not doomed. And God has an answer for your life.
Amen.
Yeah, there is no life ambayo imeharibika beyond repair.
Sure.
Kuna matumaini. Kwa hivyo ukiwa pale, ukiwa mwanayouth, usijinyonge, usiseme mimi sioni haja ya kuishi. Baba fulani alinidanganya hajaoa, na nilikuja nikagundua ameoa. Kama mwingine nilikuwa naombea juzi, akaniambia, "Pastor, mimi ni mwalimu wa secondary, ndio alilala na mimi tukapata mtoto, mimi sikuwa najua ana mke. Wakati nilimwambia nina mimba, aliniambia nitakugonga." So alikuwa desperate, ame lose hope in life. Nikamwencourage, nikamwonyesha, hata nikamwambia unaweza pia ukaolewa, hakuna mahali kunasemekana kama una mtoto usiolewe. So go for counseling, look for a man of God, a woman of God, somebody who is good can advise you, na maisha yanaweza rudi yakuwe sawa. Yeah, mtu anaweza anguka mara moja ainuke, hata ingine pia na uinuke, hata ingine na uinuke, na mwishowe umalizie vizuri. So I don't care about your past. I care about God who can change your life and give you a story to tell. Na ita encourage wengine, na Mungu akubariki. Don't lose hope.
Thank you very much, Pastor, for encouraging our people. My dear viewers, you've heard from all these men of God and from us ladies, and we thank God for everything. I know you can never be the same again. You've been inspired so far, you've been encouraged, and you've heard what the man of God has said, that it is not over in your life until God says it's over. You can start from where you are. You cannot go back and change your past, but you can begin from where you are and change your future. So there is hope for you. Hata kama umekuwa affected in one way or the other, you can make up your mind. You can change and have a bright future, because with God nothing is impossible. He says, come listen together. Even though your sins are as red as blood, our God will make them as white as snow, as long as you're willing. All you need to do is to have a positive mind and be ready to change. And God will transform your life. You will have a better future, and you will testify in future. Thank you for taking your time, for being with us. Thank you for watching. Continue sharing the platform. Continue asking questions and making your comments. Until we meet again next time, we thank God for this far. Thank you for your time, and God bless you. As we conclude, let's make a short prayer, and God is going to bless you. Thank you, Holy Spirit of God. You began with us, my Father, and now we've come to an end of this show, King of Glory. Thank you for the opportunity that you've given unto us to share, my Father, to sharpen one another and to encourage one another through advices, through words of wisdom, and also your word, King of Glory, in the mighty name of Jesus. We thank you, God, because we know it's not in vain that we are sitting here, my God. We know it's not in vain that we are here, my God. Whatever you began, Lord, you must make it into completion, oh God, in the name of Jesus. Thank you for our visitors today, my Father. Thank you for our guests. Thank you for everyone who is watching today, King of Glory. Thank you even for those who will watch later, King of Glory. May you bless them, my Father. May you continue inspiring them. Continue transforming their lives, King of Glory. Continue encouraging them and giving them hope for their lives, King of Glory, in the mighty name of Jesus. May you help them, my God, to know that, my Father, they can change, my Father.
No matter what has happened in their lives, King of Glory, no matter what they are facing, King of Glory, there is hope in you, King of Glory, in the mighty name of Jesus. Because you have promised that you will never leave us, you will never forsake us. We thank you, Lord, we worship you, and we give you all the glory and the honor. And it is in Jesus' mighty name we pray and we believe.
Amen.
God bless you all. See you next time, a time like now. God bless you. Bye bye.
Mwana youth makinika.